Na sasa tuelekee kule pwani katika gatuzi la Mombasa. Baadhi ya wagombea huru katika kaunti ya Mombasa wameitaka idara ya usalama kuhakikishia usalama wao nyakati za kampeni kwa kuwapa walinzi, kwani wanahofia kuendeleza shughuli za kampeni kwani huenda wakavamiwa na makundi hasimu.
Za usalama ambao ni polisi wachukue nafasi yao na wafanye kazi yao vilivyo, kwa sababu hatutakuwa na visa za watu kupigwa, watu kufanyiwa dhuluma, na bado tunaona wale watu bado wako kwa kiwanja, hawajapelekwa mahakamani, na kwa sababu ya ile kuachiliwa na kukataa kuchukuliwa hatua, ndio sababu unaona wanaendelea sasa, wanatoa mpaka mabunduki usiku kwa barabara wanaanza kupigana. Ndugu yangu Awiti ambaye anasimama kiti ya governor Mombasa, juzi amepigwa, amewekwa pilipili kwa macho, na ni hizi hizi tu vikundi hizi zinaleta vurugu. Kwa hivyo kama mnataka tukue na siasa ya amani, ni IEBC iweze kufuata wale watu wanaleta vurugu, kwa sababu walitia sahihi ile code of conduct na ifuatiliwe, ndio tuweze kuwa na uchaguzi ambao ni wa amani na tuone haki imetendeka kwa kila mgombea kiti, akuwe ni MCA, akuwe ni women rep, akuwe ni governor, akuwe ni senator. Tupewe nafasi ya kufanya siasa ya amani ambayo hatuna kuwa na vurugu.